Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala, hii ni yellow message katika short messages zetu ambazo tunazituma iliko jamii. Muda huu insha Allah nataka kuzungumzia tukio ambalo kwamba limewasumbua wengi ndani ya jiji letu. Hivi karibuni, mwezi uliopita, tulikuwa na ugeni kutoka Morocco. Mgeni wetu alhamdulillah katuletea misahafu ambayo kwamba ni misahafu ya riwaya ya Warsh iliyokuwa haikuzoeleka Tanzania. Tunamshukuru kwa zawadi aliyotuletea na amekuwa ni sababu ya sisi kuchukua fursa hii ili tupate kuzungumzia tukio hili. Ni kwamba jamii sasa hivi wapo baadhi ya watu wameona misahafu kana kwamba ina makosa. Hiyo misahafu haina kosa lolote la kiuchapishaji, ingawa imetofautiana sana na misahafu tuliyoizoea sisi iliyoko misikitini kwetu. Misahafu tuliyoizoea sisi iliyoko misikitini kwetu ni riwaya ya Hafs, kinyume na riwaya ya Warshi. Kwa hiyo elimu ya kiraat ya riwayat ni kwamba Warshi ndio inavyoandikwa, qaf iwe ina kidote kimoja, nuni haina kitu, wala watu wasishangae. Misahafu hiyo ipo sahihi yote. Halafu ukifuatilia naona ukurasa wa mwisho ya Qur'ani, mwisho wa sura ndio uliodhihiri kwenye mitandao ya kijamii. Qul huwa Allahu ahad. Hii sura imewachanganya watu, wameshangaa bismillahi na kul huwa Allahu ndani ya msahafu huo imewekwa namba moja. Ina maana bismillahi na kul huwa Allahu zote ni aya moja. Ni sahihi, ni riwaya ndio ilivyopokewa. Jambo jingine limewashangaza watu kwamba aya inayofuatia ambayo ni ya pili, Allahu, hiyo alifu ina kasra chini, ni sahihi kwa mujibu wa riwaya ya Warshi, na siyo riwaya ya Warshi tu, bali na riwayati nyingine zimeandikwa hivyo, ingawa Hafsi yeye hakuandikwa hivyo, sababu riwayat zina staili tofauti ya usomaji. Kwa hiyo hii inasomwa kwa kuunganisha Qul huwa Allahu ahadunillahu samad, ndio maana pakawekewa kasra kwenye Allahu, sababu katika hukumu ya nuni sakna wa tanwin ni kwamba kule ahadun imemaliziwa na tanwini, itakutana na alifu hamzatul wasli hapa mbele kwenye jina la Allah, itaingizwa kasra nillahu samad. Kwa hiyo hili lisiwashangaze watu, lakini ni jambo la kawaida kwetu sisi kwamba tumeshangaa sana, kwa nini ikawa hivyo na nini. Tena mnajua jamii yetu, maimamu walichoshughulikia ni masuala ya mzigo. Ndio maana haya mambo yametokeza hali ya kuwa hayakuzungumzwapo kabisa. Kwa hiyo yanakuwa kana kwamba ni mambo mageni, na ni mageni mno. Bali kuna mijadala sasa hivi ndani ya mitandao ya kijamii kuhusu misahafu aliyoileta mgeni wa jiji. Baadhi ya watu wanataka kuizuia misahafu hiyo isienezwe misikitini kwao. Hapana, misahafu ipo sahihi. Ama miongoni mwa sababu zinazowashawishi watu kuishuku misahafu kwamba misahafu pengine ina makosa, kwanza, jambo la kwanza ni kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema kullu bin adam khata'un, kullu bin adam khata'un wa khairul khata'in atawabun, kila mwanadamu ni mkosa, na mkosa mbora wa wakosa ni yule mwenye kutubia. Kwa hiyo hadithi hii yaashiria wazi kwamba mwanadamu yeyote aweza akakosea. Yaani inamaanisha kwamba huja katika uchapishaji makosa yakatokeza. Maana mwisho wa mambo ni kwamba misahafu yachapishwa na wanadamu, huja makosa yakatokeza. Lakini hii kesi siyo makosa ya uchapishaji, wala haina makosa, bali ni riwaya ambayo sisi hatukuizoea. Riwaya hii imezoeleka magharibi mwa Afrika, Morocco, Algeria, Nigeria, Niger na nchi kadhaa za magharibi ndio wamezoea riwaya hiyo. Wala riwaya hii tusinasibishe na eneo kwamba huu ni msahafu wa Morocco, ni kosa. Tuseme huu msahafu ni riwaya kadhaa. Ama sababu zinazowapelekea watu kuishuku misahafu ni kwamba mgeni wa jiji alipokewa bara, alhamdulillah, kwa heshima kubwa na taadhima ya mgeni wa jiji. Alipofika visiwani akaonesha picha nyingine. Sote tuliyashuhudia magazeti yalivyotoa habari kumhusu mgeni wa jiji, vipi alivyokuja kudhihiri visiwani. Hiyo hali ilionekana magazetini na mgeni wa jiji amedhihiri kwa hali hiyo, kila mmoja aliyashuhudia magazeti. Tutamwachia hiyo hali kwamba aliamua kuwathibitishia walimwengu kwamba yeye ni mmoja wa majaa, yani Rastafari. Na tunafaidika kwamba mtu kuwa Rastafari haiwezi ikamzuia yeye kubeba misahafu. Kwa hiyo tutamwachia urastafari wake, atabaki nao na misahafu itaendelea kuwa ni mitakatifu kama ilivyokuwa mitakatifu. Kwa hiyo tunawaomba wanajamii hiyo misahafu waisome na waichukue, iweko misahafu, iweko misikitini. Ni misahafu yote ipo sahihi. Ama mchukuzi wa misahafu ataendelea kuwa katika mashiatillah. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayejua hukumu yake, atakuja kumlipa vipi, na yeye kudhihirishia watu kwamba yeye pamoja na kwamba alipokelewa kama mgeni wa jiji, bali yeye ni Rastafari. Insha Allahu Taala tupo GSHC. Ujumbe huu uwaelekee maimamu wote wa Tanzania, misahafu waipokee na mgeni wa jiji wamwachie urastafari wake. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.